Kumekucha tena katika swala ambalo watu wengi walikuwa wakichukulia poa, lakini Tanasha Donna dada yetu kutoka 254 Kenya ameweza kuzungumza maneno ambayo hataki uswahili tena. Ameweza kuwalenga watu wawili. Kwanza akianza na kumtagi dada yetu Mange Kimambi ambaye amekuwa akimuongelea kwa mara kadha wa kadha, licha kwamba kweli Mange Kimambi mara nyingi amekuwa yuko upande wa Tanasha Donna na huku amekuwa akimsema sana Zuchu. Kwa hiyo kiuhalisia kwa Tanasha Donna, kwa sababu yeye sio mtu wa hizo mambo, sio mtu wa maswala ya kujibujibu comment na sio mtu pia wa kujibu vijembe ama kuzungumza vijembe. Kwa hiyo akaamua kuandika tu vijimaneno vyake vya kuweza kuwatuliza watu hawa wawili ambaye ni Zuchu pamoja na Mange Kimambi. Yani kiuhalisia live bila chenga, nafikiri ni swala ambalo Tanasha Donna ameonekana kabisa kwamba kwenye swala zima la kutaka uswahili yeye hataki uswahili na yeye sio Mswahili, na ndio maana wakawa nchi tofauti. Yani yeye yuko Kenya na huku Mange Kimambi ambaye pia tunajua uhalisia wake na citizen yake, tunajua kabisa kwamba yeye ni Mtanzania, pamoja pia na mrembo dada yetu Zuchu, na huku akiweza kuwatuliza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinahusishwa sana kwamba labda Tanasha Donna amekuwa akimfanyia utofauti Zuchu na amekuwa akimchukia Zuchu kwa sababu ya Diamond, na labda pengine kumekuwa na bifu ambalo labda Zuchu na Tanasha Donna hawaongei kwa sababu labda Diamond amekuwa anampenda sana, amekuwa akipendelea sana upande wa Mama Nasib ambaye ni kwa upande wa mpenzi wake ama mama mtoto wake Tanasha Donna. Na yote hayo ambayo alikuwa akiyakuza na akiyatengeneza kwa ukubwa alikuwa ni Mange Kimambi. Kwa hiyo ndo maana kwa Tanasha Donna alichokifanya, kwanza ameanza na kumtagi Mange Kimambi ambaye ndo mbea, ama unaweza kumuita kwamba hilo ndo semaji la taifa ambalo limekuwa likizungumza maombea ya wasanii na ombea wa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni swala ambalo yeye hataki kuhusishwa nalo kuhusiana na masuala ya Zuchu, sijui pamoja na bifu zingine ambazo zimekuwa zikiendelea kwa hapa Tanzania. Yeye anachokihitaji ni kwamba wamwache na maisha yake, haijalishi no matter what, no matter kwamba labda Mange Kimambi anamkubali Tanasha Donna ama amekuwa akimsapoti. Yeye anachokihitaji ni kwamba hataki kuzungumziwa na Mange Kimambi na hataki kuzungumziwa na dada yetu Zuchu. Yani ukisikia full mkanda na full stop ikaishia hapo. Na of course kabisa kwamba hapo amedhihirisha kwamba yeye Tanasha Donna sio Mswahili na hataki maswala ya Uswahili. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.